Wameleta mtu kutoka Nairobi, wanasukuma yeye achague gavana ya Bungoma.
Tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, mambo imechemuka, mambo ya governorship Bungoma County 2027. Mimi huwa nashindwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Kama kuna mtu anaenda kupoteza nafasi ya kuchaguliwa kama governor wa Bungoma 2027 ni Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Leo ni leo, sio? Nyinyi mnaona mimi niko sawa ama siko sawa? Mimi natosha ama sitoshi? Nyinyi mmeenda ama bado mko na mimi? Mko na mimi? Nione wako na mimi, nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Sasa unajua wakati ya kura karibu itafika, sio? Sasa nilikuwa nimekuwa na wasiwasi sana kwamba hapa Mlima Elgon sasa watu wengi wamekuja, wengine wameleta mtu kutoka Nairobi, wanasukuma yeye achague gavana ya Bungoma. Nyinyi mmesikia hiyo habari? Huyo mtu mnaona atanitosha, ataniweza ama nitamkaranga? Tutamalizana hiyo mtu mapema asubuhi, atakuwa amekwenda nyumbani, ama namna gani? Kwa hiyo kuna mtu anatafuta kiketi ya gavana ya Bungoma. Hiyo viti mbili ishashughulikiwa zamani, mwenye kutafuta atafute ufalme ya mbinguni. Siko namna hiyo?
Ya kwanza namwonea Tim Wanyonyi huruma. Tim Wanyonyi 2017 hakutaka. 2022 akajitokeza, akatengeneza ground, akadanganywa na Raila Odinga, akarudi Westland. The same same Tim Wanyonyi akarudi akashika tena ground ya Nairobi, tena akadanganywa na Raila, akabebwa akapelekwa Bungoma. Tim Wanyonyi amejikuta katika kwenye njia panda, anakarangwa na daktari ya maendeleo Didmus Barasa. Mheshimiwa Tim Wanyonyi ni vigumu sana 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 kuchaguliwa kama governor wa kaunti wa Bungoma. Na niko na mambo mawili ambayo itafanya Tim Wanyonyi ni ngumu sana kuchaguliwa. Number one, Tim Wanyonyi mtu ambayo anamharibia ni Mheshimiwa Raila Odinga. Raila chama yake ya ODM ijawahi pata uongozi kubwa Bungoma County. Na nitakuhesabia wale ambao wamepoteza chini ya Raila Odinga kama wao ni wana ODM. Marehemu Wafula Chebukati kama mbunge 2007. Number 2, Senator wa Nairobi Edwin Sifuna Kanduyi, huyu amepoteza. So ni hao ni watu ambao walikuwa ni maarufu. So ni vigumu sana kuconvince jamii ya Bukusu kuchagua Raila Odinga. Itakuwa vigumu sana kama kuvuta mamba kutoka kwenye maji. Itakuwa ngumu sana. Wakati Didmus Barasa anajua system ya siasa ya Bungoma, Tim Wanyonyi hajawahi chaguliwa kwao nyumbani kwa sababu siasa za Nairobi. So mimi ningekuwa Tim Wanyonyi ningekatalia Nairobi, ama ikiumana sana ningerudi nikuwe mbunge wa Westland, lakini Mheshimiwa Timothy Wanyonyi ni gumu. Ninarudia, akuwe ndugu ya Wetangula hatapata hiyo kiti. Auwe rafiki ya Raila Odinga hawezi pata hiyo kiti. Kwanza kama kuna mtu ambaye anamharibia sana ni Mheshimiwa Raila Odinga. Ya pili, mtu ambaye anamharibia sana ni Mheshimiwa Wetangula. Hakuna chochote ambaye Wetangula anaweza kuhesabu ambie jamii ya Bukusu kwamba mimi kama Moses Masika Wetangula nimewapigania kwa hii muda yote kama kiongozi wenu ya Bukusu, nikaleta hiki na kile. Haipo, haonekani. Kumbuka Tim Wanyonyi ni ndugu ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ndugu zangu, siasa is about interest ya mwananchi 2027. Sio vile ambavyo tunasemanga siasa is about my interest. Hiyo ni tofauti sana. Ukisikiza namna mbunge huyu anazungumza ya kwamba Mheshimiwa Didmus Barasa amechukua nyoyo ya watu wa Bungoma. Ukienda Mount Elgon anajua namna anazungumza kama Msabaot. Swala ambalo anauliza, itakuwaje Mheshimiwa Timothy Wanyonyi aende kuconvince watu wa jamii ya Sabaot kumpigia kura? Kwa njia gani? Kwa namna gani? Ati mimi Timothy Wanyonyi nimekuwa mbunge wa Westland, nimefanya kila kuuliza hapa kwetu Bungoma ni jambo lipi umefanya ambaye tunaweza kuamini kwamba ni uongozi wetu? Haipo. Ukiuliza Mheshimiwa Didmus Barasa, yeye ni mbunge wa Kimilili.
Ukiuliza watu wa Kimilili wanakuambia kwamba haya ndio jambo ambalo tunaona kwa mikono ya Mheshimiwa Didmus Barasa. So ukichukua Mheshimiwa Barasa na Mheshimiwa Timothy Wanyonyi ni kama usiku na mchana. Na hii nataka kuambia watu mzoee mapema, gavana wa Bungoma 2027 ni Mheshimiwa Honorable Didmus Barasa. Na sababu zangu, Barasa ameanza makampeni mapema sana kabla Timothy kudanganywa na Raila Odinga kupelekwa kule Bungoma. Na hii nataka kusema, wewe kama mwanasiasa ukisaamua ya kwamba unasimama Nairobi, simama Nairobi na hadi dakika mwisho. Wewe kama ni mtu wa nyumbani, ukishaamua ya kwamba unasimama nyumbani, simama nyumbani hadi dakika ya mwisho. Usikubali mwanasiasa ambayo yeye asimami, anakudanganya, anakupotezea muda wako, ya kwamba mimi naona ya kwamba unaweza simama Mombasa kwa sababu hapa Nairobi tunataka mtu fulani simame. Kumbukeni Mike Mbuvi Sonko 2022, wakati William Ruto alikuwa anataka kumpeleka Mombasa, akapiga sababu mapema, akasema kwamba mimi siendi Mombasa, akajana nayo kwa sababu Sonko amejulikana Nairobi. Kando na Mombasa, Sonko amejulikana Nairobi. So Mheshimiwa Timothy Wanyonyi pia amejulikana hapa Nairobi. Na Mheshimiwa Wanyonyi amesaidia watu sana wa Nairobi. But wale watu wamesaidiwa sio watu wapiga kura wa wapi, wa Bungoma. So ni vigumu sana Timothy Wanyonyi kuchaguliwa Bungoma kama governor. Ndugu zangu, wale ambao wako karibu na Mheshimiwa Timothy Wanyonyi, ambia kwamba arudi asimame Westland. Asijaribu kuharibu rasilimali zake ya kwamba anatafuta mambo ya governorship kule Bungoma. Ataoshwa asubuhi, atapoteza rasilimali na atapoteza nafasi na hata kuwa katika kwenye uongozi mwaka wa 2027, kwa sababu ni vigumu sana Wetangula na Raila kushikana pamoja kukampenia Mheshimiwa Timothy Wanyonyi. My friend, ni vigumu sana. Vigumu. Na hata wakishikana hakuna mahali watapeleka Timothy Wanyonyi. Number one, watu wa Bungoma wao ni watu wanapiganga against watu sana. Wakiamua kwamba ni Ruto na Wetangula atoke kwa Ruto, gone. Hata washikane na Ruto, Wetangula, Raila bado wakuwe pamoja, but governor ambaye mtarajiwa 2027 ndugu yangu ni Didmus Barasa. Unasikia Barasa anasema aje? Ya kwamba nitamuosha saa 12, na hakika Timothy ataoshwa na Jake saa 12. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Hapa nitakufahamisha mengi ambayo inafanyika katika kwenye ulingo wa kisiasa. Kama ni mara ya kwanza, subscribe, like, comment, share.